Sasa hakikisha shughuli za hapa ndani kwenye kampuni zinaendelea kama kawaida. Umenisikia?
Shega bosi.
Sawa, baadaye.
Huyu bosi huko alikotoka amemfilimba ulembe, haiwezekani. Shemtoi kamfilimba ulembe bosi. Bosi kaingia mweusi katoka mweupe. Huyu kafilimbwa ulembe. Bosi, we bosi umefilimbwa ulembe.
Simlisema sipati bebe, huyu nani? Simlisema sipati mtoto mkali, huyu vipi? Mnanchekesha. Tararararira. Alo, tararararira. Jamani, hiki kilinge mnachonifurahisha ni kitu kimoja. Mnatoa chuma kinaingia chuma. Huyu naye ni nani jamani nyie mwenye uchebe wa aina zangu? Uchebe type zangu kabisa huu.
Bikachala, wacha ukulanyokwe wako uliofanya mwanzo. Hii ni kafara hii. Hii ni kafara. Huyu bwana mdogo kajileta hapa twamgeuza kafara. Sasa ole wako ufanye ule ukulanina uliofanya mwanzo ule.
Mate, hivi nyie machizi eh?
Wacha kututukana kulanyokwe.
Acha matusi Bikachala. Mmekosa mtu wa kumtoa kafara? Yaani kijana wa watu handsome boy ana uchebe wa kutomasa kabisa, nyie mnasema kafara. Yule wa mwanzo alinivuta mwenyewe, lakini huyu nitamvuta mie. Bikachala, tunakuheshimu. Chonde chonde, usithubutu kufanya hivyo.
Wewe nafanya.
Kinakuwasha.
Ndiyo kinaniwasha.
Bikachala, kinakuwasha.
Kinaniwasha.
Mame, huyu Bikachala kumbe ndo ana roho mbaya kiasi hiki. Zumbe, umeona sasa mambo ya kukaribisha watu ambao huwajui tabia zao kwenye kilinge. Kinachotokea ndo hiki.
Wallahi ni ukulanina huku.
We kaka handsome boy, twende nikakuonyeshe matumizi ya huo uchebe. Zumbe, kwa hiyo tunaacha kafara inaondoka hii. Zumbe, kafara imeondoka mame.
Ah, we kanga rubeta na umali hawezi kufanikiwa kwa lolote. Ni bora tukose wote.
We Suzana. Yes my controller, nipo hapa. Shitaki, itika kimahaba. Suzana. Rebecca futa langu. You know this is Pluto and me is X2 now. Are you ready for your song? Why not my baby boy? I'm ready. Shega, twende kazi na minya. Suzan, ushende kwa Richard. Suzan, tuliza kishundu sina pesho Suzana. Oh, oh, ah.
Oh Suzana. Oh Suzana.
Oh, mame, oh, oh, hota tena, oh, oh, oh.
Oh Suzana. Oh Suzana. Oh Suzana. Oh Suzana. Oh Suzana.
Ushende kwa Richard. Suzan, tuliza kishundu sina pesho. Oh, Suzana we. Mame, oh Suzana. Ko. Oh, Suzana. Oh, Suzana. Oh, Suzana. Do. Oi, oh Suzana. Oh Suzana.
Mko chini ya ulinzi.
Oh Suzana. Nani wewe?
Polisi hapa, mpo chini ya ulinzi.
Oh Suzana. Tuache sisi. Oh Suzana.
Niwache nini? Mko chini ya ulinzi. Stopisha mziki huo.
Oh Suzana.
We stopisha mziki.
Kunyangishi. We nani unatuharibia vibe? Naitwa Afande Mwantumu. Kuanzia sasa mpo chini ya ulinzi.
Nyoko, kwako shagani?
Kwa kuvamia kampuni ya watu na kutia hasara. Nyosheni mikono yenu juu.
Shemtoi kipenzi changu.
Abe.
Na unaitikaje hivyo kama Fatuma? Itika kama mwanaume basi. Shemtoi.
Oi, oi.
Hapo sawa. Tumekwidwa. Tumekamatwa Shemtoi, tunafanya nini?
Acha
Usitafune maneno Shemtoi, ongea ueleweke. Tupo chini ya ulinzi ujue.
Aha, tupo chini ya ulinzi. Acha atulinde.
Nimekuja kuwakamata sio kuwalinda.
Utukamate kwa ishu gani? Kampuni ni ya kwetu, tumeinunua. We Afande Mwantumu, Jishiji Pluto Studio. Kama una ngoma unataka kurekodi, you are welcome. Sijaja kurekodi wimbo mimi hapa. Nimekuja kuwakamata na niko serious. Alafu nyie mnahisi kama nafanya utani. Niko na kibali cha kuwakamata. Kwa hiyo msitake tuanze kurukishana kichura na kushikana mabindo. Mpo chini ya ulinzi. Nyosha mikono juu tuelekee gerezani.
Ah, kunyangishi. Tuelekee gerezani tena.
Ndiyo Shemtoi, mimi naona kwa hiki ambacho umekifanya, wewe ni wa kupelekwa moja kwa moja gerezani, si wa kupitia polisi tena. Haiwezekani sehemu nyeti ya kampuni ya mtu wewe unaigeuza studio ya singeri, unaigeuza studio ya kurekodia miziki. Alo, kabla sijatoa mguu wa kuku kiunoni, nyanyueni mikono yenu juu. Aka nako ka afande kanaongea udogo. Wewe Afande Mwantumu unaongea ufilangoto.
Ufilangoto kivipi?
Unavyosema sisi tupelekwe gerezani, huo ni ufilangoto moja kwa moja.
Kwa sababu sisi hii kampuni tumenunua na mirahaba ya biashara tunayo Hebu tokeni hapa na vichogo vyenu.
na tunatamba nayo.
Shemtoi, na kujua vizuri kabisa wewe pamoja na ukoo wako huna uwezo wa kununua kampuni kubwa kama hii. Na bosi Richard si kusema kwamba ni mtu ambaye hana akili timamu, hawezi kuuza kampuni alafu aje aripoti polisi.
Alafu akanako bwana kanamtetea sana Richard, au unamtaka?
Unasemaje wewe?
Umelimaindi futa.
Ko huyu roboti anataka kuniamsha wadudu.
Sikiliza wewe kipelege mnanda, Richard ameuza hii kampuni kwa shilingi milioni 350 na full document tunayo. Sasa wewe endelea kusema tu Shemtoi hana pesa za kununua kampuni kubwa kama hii. Ngwe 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 ngwe.
Mame.
Na swala la kusema kwamba umekuja unikamate unipeleke gerezani, hilo swala halipo afande Mwantumu. Mimi ni kushauri tu, kama bwana Richard amekutuma kuja kutukamata utupeleke gerezani, mwambie atulize akili yake vizuri, kwa sababu yeye mwenyewe na akili zake timamu ameuza kampuni na full document tunazo. Apeleke kesi mahakamani, sisi tutakuja.
Hapana, nyie mnataka kibarua changu kiote nyasi. Nimepewa kibali cha kuja kuwakamata na lazima nifanye hivyo. Nyoosha mikono yako juu, mpo chini ya ulinzi.
Unatakuntaku wewe.
Shemtoi, nimekwambia nyoosha mikono yako juu kabla sija apply material ya depo. Usitake nikusogelee karibu hapo. Kama kizazi umekichoka nisogelee.
Unasemaje?
Nimekwambia huwezi kunikamata Mwantumu, kampuni ya kwangu hii nimenunua. Mimi siyajui hayo Shemtoi, nimepewa kibali cha kukukamata. Utaenda kujielezea polisi.
Atoki mtu hapa.
hapa, Utatoka tu Shemtoi, nakwambia.
We afande Mwantumu, afande Mwantumu.
Hapa lazima ukamatwe. We nawe nini?
Punguza ukali wa maneno shoga yangu. Unaongea sana kama umefyatika pilipili manga kwenye kishundu.
Nimefanyeje?
Unaongea kama umefyatika pilipili manga kwenye kishundu.
Usinitukane roboti.
Sikiliza nikwambie shoga yangu. Wewe nenda kamwambie aliyekutuma kwamba Shemtoi kakataa kukamatwa. Kwa hiyo aende akafungue kesi mahakamani, amuite ndo atakuja.
We naye roboti wewe kiherehere, usijifanye unaijua sheria. Mimi nimetumwa hapa kuja kukamata mtu na sio kuja kuchukua taarifa na kuzirudisha tena. Nimeambiwa nije nimkamate Shemtoi, nimfikishe kituo cha polisi. Full stop. Sasa naomba utulize muwasho.
Mie tena nitulize muwasho? Muwasho ni utoe wapi?
Utajua wewe sasa, ila mimi nimekwambia tuliza muwasho. Hii kesi wewe haikuhusu. Haikuhusu hata kidogo. Kwanza roboti gani wewe unakuwa na miropoko namna hiyo? Ah, afande Mwantumu, huko unakoelekea sasa tutagombana. Acha kufokea project.
Hii project au ushuzi?
Usije ukaniharibia mwanasheria wangu, ukafuta memory za material na dokumenti zote za biashara. Huyo ndiye mwanasheria wangu, she is my lawyer. Huyo ndiye atakayeenda kuimalisha hii kesi.
Sawa, nimekuelewa Shemtoi. Nyanyuka twende polisi.
Polisi mimi siendi kwa sababu sina makosa. Kama mnaishi kwamba hii kampuni mimi nimemchapa mtu, niiteni mahakamani tuzungumze kesi.
We Shemtoi, polisi lazima twende.
Nimesema siendi.
Shemtoi.
Abe.
Nimekukataza kuitika hivyo bwana, itika kama mwanaume. Shemtoi.
Oi oi.
Hapo sawa. Kwani kuna shida?
Hakuna shida.
Sasa mimi nakwambiaje? Twende huko polisi wanakotaka twende.
Twende na nani? Anaenda huyu huyu Shemtoi.
Tunaenda wote.
Anaenda Shemtoi.
We, haondoki mtu mmoja hapa, tunaondoka wote wawili.
Nyanyuka Shemtoi twende. Nyanyuka. Twende twende twende. Nyanyuka twende wewe.
We muache huyo.
Nimwache vipi? Nyanyuka twende.
Mame.
Usinisukume sasa naamka.
Shemtoi.
Oi.
Kwa hiyo mimi nsiende.
Tulia Suzana, narudi sasa hivi mbona.
Nakuja bwana.
Sulisema sipati bebe, huyu nani? Sulisema sipati mtoto mkali, huyu vipi unanchekesha? Tararararira. Alo, tararararira. Ah, leo nailamba mbungo ya kimjini mjini. Alafu askari la maana kabisa, kidume cha nguvu. Kaka, mimi leo ni wako. Ni wangu kivipi? Usijizime data bro. Umeuona unyangi ndo niliotenda mbele ya kilinge cha wachawi wenzangu. Nimekuchukua kinyabumbu na kukuleta huku. Tena unishukuru sana, kwa maana ilibaki muda mchache tu wa kugeuze kafara. Sasa mimi nikaona si vyema kijana handsome boy kama wewe mwenye masharubu ya kutomasa utolewe kafara. Nimekusaidia na kukuleta huku. Kwa hilo tu nakupa shukurani. Asante sana Bikizee kwa kunitoa kwenye mstari wa kifo. Nakushukuru. Sasa msaada wako uliobaki ni mmoja tu. Nionyeshe njia ya kurudi nyumbani. Mate, hivyo unajitaka ama hujitaki? Nakuuliza, unajitaka ama hujitaki? Yaani mimi nimekusaidia kutoka kwenye kilinge cha wachawi. Tena wachawi wenzangu. Unajua ni uhasama kiasi gani nimeutengeneza kati yetu mimi na wale? Unajua wakinikamata kuanzia sasa hivi watanifanya kitu gani? Nimekusaidia kwa kitu kimoja tu. Nataka nilambe mbung'o hiyo kwa ncha ya ulimi. Hapana, kama ni hivyo umefeli. Mbung'o huilambi hii. Acha utani wako huo ujue dogo. Nimejitoa mhanga mimi. Hivi unadhani wale wachawi au mzee Zumbe akinikamata kuanzia sasa hivi atanifanya kitu gani? Atanifanya kitu kibaya kwa ajili yako. Sasa mimi nakwambiaje?
Hapa leo hutoki bila kama mbungo sijailamba. Mie nilikuja huku kumtafuta bwana mdogo Shemtoi kwa sababu niliahidiwa pesa nyingi sana na mzee Richard, na niliambiwa kabisa kwamba hii sehemu ni ya hatari. Aliyenielekeza hii location alisema ni sehemu mbaya kweli kweli. Nilijua haya yatatokea. Sasa mie nakwambiaje, Shemtoi nimemkosa na nyie mnanikosa. Mie hapa naondoka leo hapa, nionyeshe njia niondoke. Alo, heti linalegeza domo kabisa, nionyeshe njia niondoke. Wewe, nitakuonyesha njia yenye unyoya. Unanitolea macho, si unataka nikuonyeshe njia ya kurudi nyumbani? Na kuonyesha njia yenye unyoya.